Wapo kina baba hapa ni wazee, utasikia huyu mjukuu wangu atakuwa mke wangu kwa sababu amezaliwa. Yule binti akianza kukua ataanza kufuata na wazee wazee kama yeye. Huyo binti akishazaliwa wa kiume anashangaa, bibi anasema huyu ni mume wangu, angalia kinachofuata. Yule neno gumu kidogo kwa kipindi hiki wanasemaga mishangazi. Yule kijana mdogo anaanza kufuata kina mama wakubwa wakubwa. Nini? Bibi alisema huyu ni mume wangu. Unisikize tena kwa makini. Baba anasema hivi, mama yangu alifariki, ili nipate kumbukumbu la jina, mimi lazima nimpe jina mtoto wangu la mama yangu. Kwa nini? Kwa sababu ya kumbukumbu. Mama yuko kaburini. Kwa hiyo mtoto anatembea, mama yuko ana mama yake kaburini. Wewe jina la mtoto wako unaitwa nani? Wewe mwenyewe jina lako unaitwa nani? Angalia sana majina mnaowapa watoto wenu. Babu hapa anajua, bibi hapa anajua. Nataka nikwambie, muhimu sana, ndio maana nakusisitiza mtu asiharibu status zako kwa mtaani. Wapo watu bize kuzungumzia watu mabaya, wapo bize kuchafua watu, wapo bize kumchafua mtu fulani. Hilo jina wenzako wanatembelea, usilichafue wala wewe wasikuchafue. Na ni maombi yangu kwa Bwana asubuhi ya leo, jina lako lisafishwe. Kila aliyekuchafua jina lako, jina lako lisafishwe na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Washindi sema amen.